Naona unanishangaa kwa nini nimeanza na furaha. Leo nina mizuka kama yote yani, kwa sababu niko fresh, ingawa mafua yananiletea shida kidogo, lakini sio kesi. Eh bwana, kipindi chetu ni kile kile, Jicho la Mastar. Na channel yetu ni Angel TV. Jicho la Mastar kama kawaida yake, huwa linaangaza sehemu mbalimbali, linakutana na mastaa ma underground ambao wanataka kuanza mziki. Lakini leo tuko na msanii mmoja matata sana. Mimi namuita Matata, Dogo Janja. Sio Dogo Janja wa da, Dogo Janja wangu. Wakaza, Dogo Janja sijui namna gani hamna. Eh bwana, kama kawaida usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Unaweka comment zako hapo afu tunanyanyuka mwendo mwendo mdundo. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Mizuka?
Sana.
Eh bwana, naona umedamshi kinyama yani.
Kawaida bro.
Au sio?
Kawaida kidogo.
Sasa eh bwana, mimi nakufahamu unaitwa nani na shughuli unayofanya, lakini kuna watu wanakuona sasa hivi hawajui shughuli gani unayofanya na unaitwa nani.
I say, mimi kwa jina naitwa Twino Man. Ni msanii wa Bongo Flava.
Kuna hili moja ilikuwa inanipa wasiwasi eti mdudu.
Yeah, na jina langu pia nickname hiyo.
Ah, okay.
Kwa sana sana ukiingia nani YouTube, Facebook utakutana na Twino Man mdudu.
Okay.
Lakini la kikazi zaidi zaidi ni Twino Man Flat. Hapo ndo umeshamaliza.
Asante sana.
Yeah.
Eh bwana, watazamaji wanakuona kwa sasa hivi na wangependa kujua mziki ulianza mwaka gani na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye music.
Asante. Kwa wasiojua mimi mziki nimeanza 2014. Na changamoto ambazo nimekutana nazo ni nyingi na bado naendelea kukutana na changamoto. Changamoto haziishi katika mziki. Yeah. Kwa changamoto ya kwanza ambayo mimi naweza nikaizungumzia ambayo nilikutana nayo wakati naanza mziki ni kuingia studio kuimba. Asikwambie mtu bro, nitetemeka vibaya mno. Wasiwasi kwanza. Kwa hiyo kitu lazima mtu ukutane nacho unapoanza mziki. Lakini kwa sasa mic hainitishi. Mic nimeshaizoea.
Unaitemea vitu vya hatari tu yani mpaka yenyewe nakujua wewe ni nani.
Sana tu. Yeah.
Yeah, na ni kwa nini uliamua kuingia kwenye shughuli ya mziki na kati kuna shughuli nyingi tu ambazo unaweza ukafanya tofauti na music?
Music ni kipaji kwanza. Kwa mimi ni talent ambayo ninayo toka nazaliwa, sababu babangu mimi alikuwa ni msanii, lakini pia alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kinazidi kuendelea kuwepo.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa ambazo umerekodi na ambazo umefanya video?
Hadi saizi na nyimbo kama 10. Na nyimbo ambazo nimefanya video, nyimbo zipo kama 7.
Sawa.
Ndio.
Ni nyimbo gani ambayo unaiaminia, yani wewe mwenyewe ukitulia hivi, au sio bana?
Ndio.
Zote na imani ni kali, lakini kuna ile ambayo wewe mwenyewe ukitulia hivi unasema hii nilifanya.
Kama ulivyoongea na nyimbo nyingi kali, lakini nyimbo ambayo ipo kichwani kabisa ni nyimbo ambayo nipo na B2K.
Aha.
Yeah.
Najuta kupenda hiyo.
Yeah, najuta kupenda.
Sawa sawa. Nafikiri B2K ni mtu wa Makambako kama sijakosea.
Yeah.
Na kwa nini uliwaacha wasanii ambao uko nao sehemu ambayo upo na ukaamua kumshirikisha yeye B2K? Kuna nini ambacho ulikiona kwake?
Niliamua kufanya hivyo sababu niliona kitu kikubwa sana kutoka B2K. Kwamba kwenye hii nyimbo ni akikaa B2K basi nyimbo yangu itaenda hatoniangusha. Sababu ana vitu vikubwa sana B2K na ni mtu ambaye anajituma kwanza katika mziki. Wasanii wapo wengi ambao wanajua kuimba, lakini kuna vigezo ambavyo tunaviangalia kwa mtu kwamba huyu mtu ni kichwa, huyu anazingua. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Na ni producer gani ambaye alitandika ule mpini, namaanisha ni producer gani ambaye alirekodi?
Ile nyimbo ile record producer ni Neka Beat.
Aha, Neka si alikuwa pale pale kwa B2K?
Yeah. Yeah.
Aha.
Unaweza ukawaambia nini wasanii ambao wanatamani kuingia kwenye game lakini kuna vikwazo vinawarudisha nyuma, au wameshaingia kwenye game na wanashindwa ni jinsi gani ya kuendesha shughuli yao ya music?
Kitu cha kwanza mimi nataka niwaambie kwamba muziki unahitaji pesa kwanza ili uweze kufahamika. Asikudanganye mtu kwamba unaweza ukaanza mziki ukaufanya mziki alafu ukatoboa moja kwa moja. Kitu cha kwanza, uwe na kazi maalum ya kufanya. Ukiachana na mambo ya usanii, uwe na kazi yako special ya kuifanya ya kukuingizia kipato. Usitegemee mziki, utafeli. Kwa hiyo ukiwa na hiyo kazi, hiyo kazi ndio itaweza wewe kukupush, sababu unakuwa na uwezo wa kupata kijisenti chochote kile, ukafanya kitu chako kwa kukipush zaidi. Alafu kitu kingine, mziki ni connection.
Yes.
Yeah. Ukiwa na connection akisumbui kitu chochote. Kikubwa wasanii dharau zipungue. Umeelewa? Unajua kuna nimeongea kitu hicho, kuna wasanii wengine mimi waga naangaliaga afu naona tu basi anyway ni muda wao, sababu wanavimba na nizidi hadi mimi mvimbaji. Umeelewa?
Yeah.
Wanavimba kiasi kwamba bado hata hawajafikia kwenye level kwamba eti wamefahamika. Ukuta labda jirani yake ndo anamfahamu, lakini anavimba huyu, yani majipu sana.
Sana.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuviache, tufanye kwa kwanza, tufanye kitu ambacho kipo, fanya maisha yako.
Yes.
Tusifanye maisha ya kuigiza. Umeelewa? Kuna watu wengine wanaigiza maisha yao. Kwa kwenye mziki vitu kama hivyo ukizingatia, uwe na kipato, kupush connection, umeelewa? Utaweza.
Asante sana na imani. Mimi kazi zako, baadhi ya kazi zako nimezifuatilia na nimeangalia, uko vizuri.
Asante.
Lakini kwa mfano sasa ametokea mtu amesema, bwana Mdudu, mimi nakuandikia, afu wewe unataka upite, unaweza ukafanya hivyo?
Kiniandikia nyimbo.
Yes.
Mi fresh.
Unapita.
Mi napita. Sababu mimi mwenyewe pia naandika. Mtu akiniandikia bwana, hebu pita humu. Umeelewa? Kwanza naangalia melody yake, uandishi wake. Nikiona upo correct, napita nayo.
Kwenye kazi zako ambazo umezifanya, kuna nyimbo ambayo umeshawahi kuandikiwa au zote umetandika mwenyewe?
Nyimbo ipo.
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 Sawa sawa.
Kuna hii nyimbo ya Tetere. Hii nyimbo ya Tetere aliandika Adili.
Idi.
Umeelewa?
Okay.
Aliandika Adili, lakini Adili ndipo akanipigia simu. Bwana Twino, kuna kitu nimekiandika. Vipi utapendezwa nacho? Umeelewa? Nikasema hebu kiimbe tuone. Akakiimba. Akakuta melody imetulia, uandishi uko safi. Nikasema anyway, basi poa nipatie. Nikaingia nao studio nikaipiga. Alifanya Naro.
Naro.
Yeah, alifanya Naro.
Naro yuko kwa B2K sasa hivi.
Yuko kwa B2K sasa.
Yes.
Yeah, ndo alifanya ile ngoma. Basi mambo yakaenda.
Mambo yakaenda. Bwana, nimeona mle umefanya miujiza mle. Kwenye Tetele umefanya miujiza.
Ni kweli sababu ile nyimbo tofauti. Yaani tofauti na muziki wangu ambao nauimba. Umeelewa? Ile nyimbo ya kitofauti kidogo. Hata watu wengi sana wasema da, humu kidogo umebadilika, mbona kama sio wewe uliyepita humu. Sema ndio hivyo bana, ni mabadiliko tu yanakuwepo. Yeah.
Sasa ndugu yangu, kuna ka unyabi unyabi fulani nilikanyapia nyapia hivi nikasema aka kwa kuwa mdogo wangu Janja anakuja nini, aka mimi siwezi kukaacha hivi kakaelele. Nikasema kwa kuwa anakuja aka lazima nimuulize, maana unajua road au sio, mambo mengi yanasikika, lakini mwenye kusema ukweli na anayejua ni watu hawa wawili au kama si watatu, Mungu aliyeko juu na wale ambao wanasemwa. Bwana, nasikia kuna, yani sijui niseme ni urafiki, ila niseme tu lugha nyepesi ambayo ni mtu ataelewa.
Yeah.
Nasikia kwamba kuna mahusiano kati ya wewe na J-Lo, ikimaanisha Jessica. Sijui unazungumzia vipi juu ya swala hili? Amecheka kwanza, Mnyabi umecheka.
Nimecheka, nimefurahi kusikia hicho kitu sababu ni kitu ambacho kipo mtaani kinaongelewa na watu, ndio maana nimecheka.
Lakini kiukweli hakuna mahusiano.
Bwana, sitaki kuamini lakini inabidi niamini tu kwa sababu wewe si ndio umesema. Ila mimi unajua sisi ni wazee wa kunyapia, nikanyapia iko ya sana tu, mbona kitambo. Huko na tele nyimbo ya nyimbo gani ile ambayo alikushirikisha ile ulikuwa king.
Ile nyimbo imenitoka kidogo.
Wakasema mbona Mnyabi mle kama amejitawala.
Aha, okay, nimeshaikumbuka, inaitwa Maumivu.
Maumivu, naona Mnyabi ulitawala kweli mle mtoto kweli. Umemmiliki. Nikasema mimi pale nilivyoona vile nini nikaona Mnyabi kweli fresh tu. Kwani nini, kwani kesi ile?
Amna, ile nyimbo mimi aliniomba na nilimsaidia kama mdogo wangu, umeelewa? Ili kuweza kufanya naye kazi, umeelewa? Na kama labda hicho kitu kinaongelewa, labda yeye ndo anafanya hivyo, ingekuwa vizuri labda mngempigia simu angekuja athibitishe mbele yangu kwamba kweli labda nina mahusiano mimi na wewe.
Ile hiki umenipa ni kipindi sasa. Kuna siku one day nitakuja nikualike Mnyabi wangu afu na yeye namtongie bwana njoo, yani mnakutana ile kama surprise kaka, kulikoni? Unajua.
Sawa, itakuwa vizuri.
Yes, Mdudu, nafikiri watu wamekusikiliza, lakini kuna kitu ambacho nahisi tukikiacha watakuwa wamekosa kitu cha msingi sana, hata mimi mwenyewe nafsi yangu haitoweza kuridhika. Nataka udondoshe tu mpini mmoja ambao wewe unahisi fresh tu, ladha kidogo tu, yani wajue kwamba ndo Mdudu mwenyewe.
Sio. Mimi na ngoma mpya.
Tuanze tu.
Yeah. Iko Kigoli. Unanichanganya changanya mimi mwenzako, kwako nipo hoi. Yani wewe mtoto laini kama mtori, tunavoendana endana mimi na wewe, kwako siko hoi, nipo singo mwenyewe. Je, aha. Jicho malikia wami, toto sauti ya kumtoa nyoka pangoni, figa lako si utani, yani shombe shombe kama ndotoni. Jicho malikia wami.
Kamata hapo hapo, kamata hapo hapo, kamata hapo hapo, kamata hapo.
Bwana, ya inaenda hivyo.
Inaitwa Kigoli eh? Au inaitwaje?
Yeah. No, inaitwa I'm in Love.
Bwana, si mchezo. Naona umetele.
Yeah, hii nyimbo ameifanya nalo, ila soon nitaipandisha hewani sababu bado ipo inapikwa.
Bado inageuzwa geuzwa yani na nalo.
Ya, inageuzwa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nina mambo mengi sana. Yaani na vitu vingi vya kuviachia ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao kupokea nyimbo zangu, sababu nimekaa kwa muda mrefu kimya, lakini na kimya changu kina kishindo.
Watu wakae tayari tu.
Kwa hiyo nitakuja.
Sasa. Bwana Mdudu, mimi na kazi zako nimezisikiliza, nyingine nimeziona, nakubali sana harakati zako.
Ndio. Asante.
So kama watu wakitaka kupata kazi zako wanazipata vipi?
Kazi zangu zipo YouTube. Ukiingia tu YouTube akiandika Twino Man, basi wana search nyimbo zangu zinatokea pale.
Mzigo wote unakuja pale.
Zote. Yaani achagua yeye tu ipi anze nayo, ipi amalize nayo.
Bwana, nilikuwa na Mdudu, nilikuwa na Mdudu. Na nafikiri tunaenda kwenye hitimisho sasa kwa bwana Mdudu. Nataka unitajie watu watatu tu ambao wamekufanya mpaka leo hii wewe umefika sehemu ambayo ulipo.
Kiukweli mimi watu ambao wameifanya hadi hapa I say sina.
Hii hebu ngoja kwanza, naona labda utakuwa hujanielewa swali. Kwenye harakati zako za music.
Yeah.
Na imani mimi mwenyewe mpaka unavyoniona hapa, si kwamba tu kwa uwezo wangu mimi mwenyewe. Mungu kanijalia kweli, kanipa kipawa, lakini kuna watu ambao walikuwa wananipigia boost kwamba pambana, mbona uko fresh tu. Unajua kuna wengine wapo kwa ajili ya kumkatisha mtu tamaa, lakini kuna watu mimi wakaniambia unafeli wapi ndugu yangu, kamata kamata chuma kwea. Sasa nataka mimi nachokitaka, nataka watu hao tu
I say. Hao kwanza sijawahi kukutana na mtu akinikatisha tamaa katika muziki wangu.
walikupa hope
Yeah.
ambao walikufanya, yani walikupa matumaini kwamba endelea tu, kazi ya muziki iko fresh.
Walionipa matumaini wapo ni
Nataka watatu tu sasa kwenye hao wapo hao, nataka watatu tu ambao wewe unaona konki ni ukikaa kwenye kichwa chako unaona fresh tu mbona.
mtu wa kwanza, kuna brother yangu mmoja anaitwa OJ Zao.
Yes.
Ni brother yangu ambaye nipo jirani naye sana, karibu karibu wetu, yani ni kama ndugu. Ni mtu ambaye
Si yule mzee mwenye pua kubwa yule. Na mnyaka yule jamaa yule.
Yeah. Alafu kuna mwingine anaitwa Simoji. Yeah. Kwa hiyo ni watu kama hao, lakini sina mtu mwingine zaidi ya hao.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, nawapenda. Muendelee kufuatilia muziki wangu wa Tanzania. Endeleeni support zenu sana kwangu. Kikubwa mimi nakuja na vitu vizuri, siwezi kuangusha.
Bwana, karibu tena katika studio zetu za Angel TV.
Asante.
Alifanya show yetu mpaka imefikia hapa ni Zack Boy. Anatandika mafoto, bwana, kwa foto kali zenye ukweli. Fika Nyerere pale. Nyerere, shule ya Nyerere. Kama unapandisha swax hivi mkono wa kushoto. Unasoma pale juu unakuta pameandikwa Zack Boy. Bwana anatandika picha yule bwana mdogo, afu kimwangalia umri mdogo lakini mambo makubwa. Bwana sana tu.